Naitwa Wenceslaus, ni mtoto wa Dokii, ni mamangu mzazi. Wengine watoto wasanii wengine ni wapo benti sana na mama yao, lakini na pia wanapenda sana kushow off. Watu wengi wanauliza sana kwa nini mimi sipo bendi sana na mama. Hapana, mimi ninakuwa na kazi zangu nyingi, lakini kitu kingine ambacho sipendi kuongozana naye kwa sababu yeye ni superstar. Umeona? Kwa hiyo mimi nikiongozana naye atanifanya nisiwe mpambanaji. Yeye ana brand yake na mimi nahitajika nipate brand yangu. Kwa hiyo hiko ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Na kingine kwamba ukishakuwa mtoto wa superstar na unaonekana kwenye media muda wote, wewe unahitajika uishi maisha ya kistar. Unajua kuwa superstar ni mzigo wa mwiba. Kwa hilo unapaswa watambue, washabiki watambue hilo. Na kingine, kwa nini sijafuata career ya mama? Wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Ni kweli mtoto wa nyoka ni nyoka. Sio kwamba siwezi kuigiza, ninaweza kuigiza, lakini pia nimechagua kuwa mchezaji. Mchezaji ni moja ya tawi la usanii. Katika sanaa pia ni uchezaji upo, uchoraji, ufundi. Kwa hiyo nipo hivyo. Kwa sasa hivi nimerudi, nipo. Nilikuwa Ghana Satellite City, lakini kwa sasa hivi nipo, sina timu yoyote. Nishamalizana nao kule, kilichobakia kwamba waniite tena tusaini mkataba mwingine tuendelee na kazi.
Ghana ulicheza kwa muda gani?
Ghana nimecheza kwa muda wa takriban miaka 3.
Na hiyo timu inashiriki katika ngazi
Hiyo timu inashiriki daraja la pili, tumeipandisha mpaka daraja la kwanza. Kama huku Bongo unavyoona championship.
watu waliokufuata uigize.
No, hajawahi kunifuata ila nishawahi kuigiza.
Movie gani?
Yeah?
Movie gani ulioigiza?
Oh, nakumbuka ilikuwa Faith More Fire. Nakumbuka ilikuwa ni ya mama. Ni kitambo sana, ni muda sana.
Ulicheza kama nani?
Nilicheza kama, nakumbuka kama ni mtu mpita njia, nimemsaidia mama mjamzito alikuwa anasumbuka sana.
Sasa hivi kuhitaji kwenye sanaa ya filamu unaweza kaingia?
Kuhitaji mtu akinihitaji kwenye sanaa ya filamu inatokana, lakini kwa sasa hivi niko busy sana na masuala yangu ya mpira na nataka nisimamie ndoto yangu itimie vile ninavyohitaji.
Wanasema umaarufu ndio unasaidia baadhi ya kazi kwenda. Wewe unakaa nyuma nyuma, unategemea kuja kupata mafanikio kwa kupitia nguvu yako mwenyewe.
Umaarufu sawa, kuna muda unasaidia, kuna muda unaponza pia. Unadhani kuna wasanii wengine hawahitaji kupanda daladala kama wakinini, wakikosa hela mafuta wanahitaji, lakini kuna muda unasaidia, kuna kazi, kuna muda unasaidia, kuna muda hausaidii. Lakini kwamba mimi nilikuwa naomba ni kitu kimoja, kama yeye mama alitengeneza brand yake, kwa na mimi na uwezo kutengeneza brand yangu.